Nawezaje kunyamaza wakati umefanya namna hii? Sijaona namna hii. Nawezaje kutulia wakati umefanya we Baba? Namna hii sijaona namna hii. Nawezaje kunyamaza wakati umefanya haiwe?
Sasa naapa hakuna miungu ntaamini, sitajitia unajisi chakula cha ufalme, na sitauza urithi wa wokovu anasa za kisasa. Nina uhakika waweza kuniponya, hata usiponiponya sitaabudu masanamu. Naelewa maji na moto nitapita, kwenye uvuli wa mauti nina wewe, sitaogopa kamwe. Mungu wangu wanishika mkono, wautuliza moyo wangu, sina mashaka, wanibeba mgongoni. Waweza tuma neno la uzima libadilishe yote, hata usiyafanye hayo yote, bado nitaamini. Waweza tuma neno la uzima libadilishe yote, hata usiyafanye hayo yote, bado nitaamini. Sasa naapa hakuna miungu taamini, sitajitia unajisi chakula
Chakula cha ufalme na sita
Kwa ajili ya wapendwa wetu. Basi tuanze katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Naomba tukae. Katika familia hii, kwa hatua za awali kabisa, tunatakiwa kuanzia hapa kwa ajili ya maombezi mafupi. Baadaye tutatoka hapa na kwenda kwenye familia nyingine.
Lakini nipende kuwashukuru kwa ajili ya uwepo wenu na tumejumuika pamoja kwa ajili ya ibada hii fupi ya maombezi. Nipende kuwakaribisha sana wapendwa. Kwanza kuwapa pole na shughuli zenu mnazoendelea nazo, lakini pia Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Niendelee kuwaomba Mungu aendelee kuwasimamia katika familia hii, zaidi sana katika mipango yenu, katika shughuli zenu. Mungu awajalie maono yaliyo mazuri yenye mwelekeo wa kuingia katika vipindi vya maendeleo. Ninajua tunapofiwa haituzuii sisi kuendelea kupambana na maisha. Wimbo ambao ulitungwa na mtumishi mmoja ambaye alikuwa anatuandaa katika safari ya ulimwenguni hapa, kwamba tunajiandaaje kwenda mbinguni. Nadhani inamgusa kila mmoja. Tuna tu sote tunaelekea huko. Au kuna mtu ambaye hana mpango wa kwenda kule? Sote safari ndio. Basi Bwana usehemu yangu, mafungu mawili ya kwanza. Bwana
Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu nitembee na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu nitembee na wewe safarini, mbele unichukue, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe.
Sasa lile beti la mwisho linasemaje? Restuta Ernesti na Adventina Maronda. Hawa walikuwa ni dhehebu la Roman Catholic, lakini kwa ruksa ya Baba Paroko nimeruhusiwa kuweka sala hapa, kwa sababu sote tunamwangalia mmoja, si Mungu. Msalaba ni huu mmoja. Angekuwa ni Muislamu nisingekubali, kwa sababu hatumiagi msalaba na usingekuwepo hapa, au ningekubali kwa masharti fulani fulani, lakini kwa vile nimeruhusiwa basi kuongoza hii sala ya maombezi, msije wengine mkawa na mashaka, kwa nini mwinjilisti, kwa nini hivi na hivi. Sote ni wamoja na Mungu ni mmoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi ni Adventina Restuta Ernesti na Adventina Maronda. Hawa ndio tutakaoenda kuombea. Baadaye tutahama na kwenda kwenye familia nyingine ambazo tutaenda kuitaja. Kwa ni muda sasa wa kwenda pale makaburini, kwenye mashada, kwenye kuna mishumaa. Kuna mashada tu, hakuna mishumaa.
Hawana.
Wapendwa katika Kristo, mlihuzunishwa kwa kuondokewa na ndugu zetu wapendwa wetu, wazazi wetu. Hawa ni Restuta Ernesti pamoja na Adventina Maronda. Baba Mtakatifu Uliwaondoa hapa duniani. Furaha ya wapendwa wao imegeuzwa kuwa huzuni. Hata hivyo, yawapasa kumshukuru Mungu aliyewajalia afya kwa neema yake. Muombe awafariji kwa Roho wake Mtakatifu wakati huu wa huzuni, awajalie uvumilivu na kuimarisha mwili na roho, awaonyeshe jinsi upendo wake ulivyotimizwa kwenu. Mkumbukeni Ayubu yule mtu wa Mungu, jinsi alivyosema alipoondokewa na mali zake zote na watoto wake wote, mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu nili uchi, nami nitarudi tena huko uchi vile vile. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi wala kumwazia Mungu kwa upumbavu. Hata alipojaribiwa kwa maumivu mengi alisema, tumepokea mambo mema kutoka kwa Bwana. Je, hata yaliyo machungu hatutayapokea? Basi nyinyi mseme kama yeye na mtazamie neema ya Mungu, muone jinsi Mungu atakavyobadili huzuni yenu kuwa furaha. Mungu hatawaacha kamwe wale walio wake, nao wanaongojea anawapa baraka na wokovu. Ndiye mwenye kusifiwa juu ya yote. Mungu wetu, Baba yetu wa mbinguni, mfalme wa milele, ndugu zetu hao Restuta, Ernesti na Adventina Maronda, wapendwa wetu hawa, ndugu zetu hawa, wazazi wetu hawa, Mungu mfalme uliwapokea katika hekalu lako, Mungu mfalme takatifu. Nina imani Bwana kwamba ulifanya kazi yako sawasawa na mapenzi yako, kwamba watu wako walikutumikia vema. Ndiyo maana tuko mahali hapa Bwana. Nizidi kukuomba Mungu mfalme uendelee kutamalaki katika makaburi haya ya Mungu. Ninajua wewe umekuwa mlinzi muda wote wa maeneo haya Mungu mfalme. Umeendelea kutamalaki, umeendelea kuteka anga, umeendelea kuteka ardhi. Basi nikuombe Baba uendelee kubariki wana familia hii ambao wako hai. Ninajua kwamba waliwapenda hawa wapendwa wao, lakini Mungu mfalme ukawachukua mikononi mwako. Baba mtakatifu, nakuomba uendelee kuwatunza akina baba, akina mama. Baba mtakatifu, watimizie mahitaji yao yote ya mwili na roho. Wabariki na kuwawezesha wale walio katika kazi za ajira. Wabariki wale ambao wanafanya kazi za kilimo. Wabariki wale Mungu mfalme ambao wanashughulika na biashara. Kila mmoja mmoja Mungu mguse kwa damu ya mwanao mpendwa Yesu Kristo. Leta upako wa Roho Mtakatifu katika kutafakarisha ufahamu wao na akili zao na maarifa yao Bwana, ili waweze kufanikiwa. Ukasema mwenyewe kwamba mikono yenu ndiyo wapa utajiri. Baba, kila kitu atakachokigusa Mungu mfalme kiwe baraka.
Na ni wewe, oh, ni wewe tu Yesu, ni wewe kimbilio langu, ni wewe tu Bwana, Bwana, oh, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, oh, ni wewe tu, ni wewe tu, oh, ni wewe tu Bwana, ni wewe kimbilio letu, ni wewe, oh, ni wewe Bwana wetu, oh, ni wewe tu, oh, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, oh, ni wewe, ni wewe unakesha kwetu, oh, ni wewe.
Mtu mmoja alistaajabu sana niliposema nitamshukuru Mungu baada ya
Moyoni mwangu nimempata Yesu moyoni. Asante Baba, asante Baba,
Asante Baba, asante na Roho Mtakatifu moyoni, moyoni nimempata Yesu moyoni.
moyoni mwangu, mwangu Asante Baba,
Asante Baba, asante Mwana, asante na Roho Mtakatifu. Ninamjua, namjua aliye mwamba, aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Asante Baba, asante Baba.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, niwakaribishe katika ibada hii, ibada ya shukurani kwa ajili ya wapendwa wetu Marehemu Martin Rushaigo, marehemu Florencia Martin, marehemu Julian Rushaigo na marehemu Janet Julian. Niwakaribishe katika ibada hii ya maombezi. Tuianze katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Pendwa, tukae. Tutaanza kwa wimbo wa 319, Yesu unipendaye.
Kristo umehuzunishwa kwa kuondokewa na ndugu yetu wapendwa wetu hawa Martin Rushaigo, Florencia Martin, Julian Rushaigo na Anet Julian ambao walitwaliwa kutoka hapa duniani. Furaha yenu imegeuzwa kuwa huzuni. Hata hivyo, yawapasa kumshukuru Bwana aliyewajalia afya kwa neema yake. Mumwombe awafariji kwa Roho wake Mtakatifu katika wakati huu wa huzuni, awajalie uvumilivu na kuwaimarisha mwili na roho, awaonyeshe jinsi upendo wake ulivyotimizwa kwenu. Kumbukeni Ayubu yule mtu wa Mungu, jinsi alivyosema alipoondokewa na mali zake zote na watoto wake wote, mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu nili uchi, nami nitarudi tena huko uchi vile vile. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi wala hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Hata alipojaribiwa kwa maumivu mengi alisema, tumepokea mambo mema kutoka kwa Bwana. Je, hata yaliyo machungu hatutayapokea? Basi ninyi mseme kama yeye na mtazamie neema ya Mungu. Muone jinsi Mungu atakavyobadili huzuni yenu kuwa furaha. Mungu hatawaacha kamwe wale walio wake au wanaongojea, anawapa baraka na wokovu. Ndiye mwenye kusifiwa juu ya yote. Basi wapendwa, wakati huu tunajiandaa kusikia neno la Mungu. Kwaya ya Msifuni ya mtaa.
Tega sikio msikie haya maneno leo. Ndugu zangu, mtiini Mungu, mkampinge
Makofi na vigelegele kwa kwaya. Asante. Basi wapendwa, tuongozwe na maneno kutoka Mathayo sura ya 6 mstari wa 24 na ule wa 25. Mathayo 6, 24 hadi 25. Mathayo 6, 24, 25. Hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maisha yenu je, si zaidi ya chakula, na mwili zaidi ya mavazi? Tuombe. Mungu wetu, Baba yetu wa mbinguni, mfalme wa milele, tunakushukuru Bwana kwa ajili ya upendo wako, neema yako hakika imeendelea kuwa katikati yetu. Tumetunzwa vema, tujalia afya njema, tumefika katika familia hii Mungu mfalme kufanya kumbukumbu ya maombezi kwa ajili ya wapendwa wetu ambao Mungu uliwatwaa mikononi mwako. Basi Mtakatifu, wakati tunapoenda kutafakari neno lako Bwana, neno lako tunajua kwamba ni uzima na neno lako linatuponya na kututoa katika kuangamia. Fungua masikio ya mioyo ya watu wako, Roho wako Mtakatifu atafakarishe maneno haya Bwana, yaweze kumuinua na kumjenga kila mmoja mmoja. Ni katika jina la Yesu ninaomba na kuamini, amen. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, haya ni maneno ambayo kwa wapendwa wetu wa makanisa ya Kilutheri watakuwa wameyapokea siku chache zilizopita, wiki za nyuma. Nimeshawishika niyatumie leo ili yaweze na sisi tuweze kunufaika nayo. Wale ambao hawakubahatika labda kuyasikia waweze kuyasikia, yaweze kuwajenga na kuwabariki na kuwaimarisha pia. Bwana Yesu asifiwe. Haya maneno ya leo yanabebwa na kichwa kinachosema uchaguzi wako ndiyo maisha yako. Mwambie mwenzako, mgeukie mwenzako mwambie uchaguzi wako ndiyo maisha yako. Utata mwako nabo chaguye kubi. Wewe uliko pembeni naona kama wengine hawajafurahi na hayo maneno walioambiwa na mwenzako. Sasa kama utakuwa umechagua vibaya kwa uchaguzi wako kwa mambo fulani fulani yale unayoyajua wewe, usihuzunike. Sasa usikie neno la Mungu ambayo nataka kukufundisha sasa, inabidi ufanyeje. Ndugu zangu wapendwa, maisha ya Mkristo au maisha ya mwanadamu yeyote ambao mwanadamu amemuumba na kumweka hapa duniani yamebebwa sana na neno linaloitwa uchaguzi. Yamebebwa na maneno yanayoitwa uchaguzi. Kuchagua ni tendo ambalo ni endelevu, ni tendo mtambuka ambalo mara kwa mara utalitumia hata uwe wapi, uwe kwenye familia, uwe kwenye biashara, uwe kwenye ajira yako ofisini, kwa vyovyote kuna mambo fulani fulani utayachagua, utachagua. Maisha yetu kwa hiyo yanaendeshwa na tendo hili, na kila mmoja ana uhuru wa kuchagua, ili mradi kila alichochagua kimemnufaisha, kila alichochagua kimesuuza moyo wake, kila alichochagua kimemfurahisha, kile alichochagua kinaleta maendeleo endelevu katika maisha yake. Uchaguzi wako ndio maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hapo huwezi ukakwepa. Yaani hapo huwezi ukakwepa, kwa vyovyote lazima utachagua. Na uchaguzi unatengeneza hatima ya maisha yako. Yaani uchaguzi unatengeneza hatima ya maisha yako. Hawa wenzetu hawa tuliowasikia hawa wazazi wetu, ndugu zetu, wapendwa wetu hawa walichagua maisha yao ya weje. Wakachagua.
Na safari yao ikamalizika hapa duniani wakiwa na uchaguzi ambao ni sahihi. Yaani uchaguzi wao usingekuwa sahihi, tungekuwepo hapa. Hivi tungekuwepo tunafanya nini? Mimi ningevaa hapa kwa ajili ya kuwashirikisha neno la Mungu hapa hapa kwa Tamartin Rushaigo, huyu mzee wangu ambaye nilikuwa namkuta hapa tunaongea sana, mzee wa matani sana, huyu mzee wangu yule. Alitwaliwa nikaumia. Japo tuna matumaini kwamba tutaenda kukutana huko mbinguni, lakini alikuwa ni mzee aliyekuwa na furaha, aliyekuwa mcheshi, aliyekuwa na matani mengi ya kuishi kwa upendo, kwa amani, kwa furaha na kwa matani. Kwa hiyo akawa na mvuto kwa watu wengi. Ndio maana hata na mimi alinivutia. Ninamshuhudia hivyo kwamba alinivutia. Nilipokuwa nafika hapa na mzee wangu wa mtaa hapa, mpaka nagonza kwa na kachupa kali nyako mpaka nywamu. Awaambia mimi mzee hapo sishiriki. Lakini unaona kwamba na moyo wa upendo. Kwa hiyo ni maisha ambayo alikuwa amefanyaje? Ameyachagua, ndiyo maisha yako. Ulivyo leo ni matokeo ya jana yako. Kabisa. Yaani ulivyo leo, unavyoonekana leo ni matokeo ya jana yako. Wewe jana kama kuna masuala fulani fulani huko uliyafanya ambayo hayajakuwa katika mazingira mazuri, mwenzako anakuangalia vibaya, ndiyo jana yako uliyoiandaa. Ndiyo jana yako uliyoandaa. Jana yako ulichagua nini ambayo imekufanya uwe na mwendelezo mzuri, wewe kwa wewe na ndugu zako, kwa wewe na familia yako, kwa wewe na familia na ndugu na rafiki zako, kwa wewe na Wakristo wenzako. Umechagua nini ambacho kina mwendelezo ambao unaonyesha picha nzuri kwa ulio nao? Inawezekana moyo wako unasononeka kwa sababu ya kile ulichokichagua. Inawezekana una huzuni matokeo ya kile ulichokifanya jana, lakini sio wewe. Nadhani wewe habari ya polisi huko upo, haupo, sio wewe uliyefika leo. Lakini wapo ambao wanaishi kwa mashaka, jana yao ikawa ni mbaya, wakafanya mambo ya maajabu, lakini ikapelekea mtu anakuwa na wasiwasi na mashaka ambao unaweza ukazijenga familia zetu. Kuna uchaguzi ambao unaweza kuzijenga familia zetu. Mfano upande wa ndoa, wanaume waliooa oye! Oye, tuliooa na mimi nimo. Tuliooa oye! Wa busara, uchaguzi mzuri kabisa ambao familia zetu ziko vizuri. Tulige nyo mashaija nyo tulige familia. Uchaguzi wako ndio maisha yako. Uko mkazi huyo mwanamke ulimtoa wapi huyo uliyemuoa? Kama ulimtoa kilabuni, wacha aende kunywa kwa sababu ulimtoa kilabuni. Mwachie pombe yake anywe. Kuna wengine wanaoa simba bayo madanguro bwana na mkwaso kwa alio mdanguro kwa turoko na aturoko alio michepuko nyewe kuyo mkazi. Mbuya mulesiro mwawenene urwana achiropoka kidogo akaje mkiama ya birai. Yapa siro ndicho. Uchaguzi wako ndio maisha yako. Ni waronziro muleke. Mwache kwa sababu ulimchagua huyo. Hivi bali mwaba kuchepuko. Na mama yake wanaishi kwa ngumi, wanaishi kwa mateke, wanaishi kwa kufukuzana, wanaishi kwa kupigana, wanaishi kwa kutukanana. Mbwe wamleta, umemleta huyo mwanamke, ukamuoa, ukamchagua, ukamleta kwako. Sasa familia yako imegeuka ni nyumba ya mabondia, mnapigana asubuhi na jioni. Ulichagua wewe. Kwa hiyo una kila sababu ya kuvumilia. Uchaguzi wako ndio maisha yako. Umemuoa kwenye familia ya mabondia, kwa hiyo kubali ubondia huo uendelee, uendelee kubombea, Mungu atambadilisha. Uchaguzi wako ndio maisha yako. Uchaguzi wako ndio maisha yako. Familia zenye mwenendo upi? Unajua zamani walikuwa wanachunguza. Watu waliokuwa nao walikuwa wanachunguza, wanatuma watu, wanaenda kwa majirani, wanapeleleza. Lakini sasa hivi ukimwangalia msichana amepiga ile nani makeup. No mtu alamu hawezi bansi. Uchaguzi wako ndio maisha yako. Nyinyi wasichana ambao hamjaoa, hamjaolewa, wasichana mlio nyumba abananki abatakashwerwa baisiki, nyumba ikolekera kushwerwa inyo. Tujihadhari tusije tukaitwa akina mama wafiwa. Nyumba manya akina mama wafiwa, wale wanaotoa mimba boshe. Wanaotoa mimba wanaita akina mama wafiwa, wakina wasichana wafiwa, wakina wasichana wafiwa wale. Mtu wewe kijana unaenda kuoa, huyo unaenda kumuoa.
Yaani haraka izenda mimba 5 6 7 8 9 10 10. Mimba 10 zinaweza zikatoka hivi, zinaweza zikatolewa 10, 15, 20. Inategemea mayai ya binti huyu. Katika shida ile ya kuchagua kile alichokichagua, kile cha kuzini, kile cha uzinzi, cha zinaa. Mimba inaingia anatoa, mimba inaingia anatoa. Wangota kutuma yo kaisiki wo wango kanaga. Yo wango kanaga. Yaani naona hazina wakati alishadondosha watoto zaidi ya 10. Anaanza kuimba na yeye, anaanza kucheza na yeye. Maisha ya jinsi hiyo kwa wasichana ambao tunao wa sasa, wapo ambao wamechagua kufanya kitu hicho ambacho lakini hakimpendezi Mungu. Uchaguzi huo haufai. Na ukiingia kwenye ndoa huenda baadaye hautapata mtoto kwa sababu tayari mayai ushafanyaje? Ushayadondosha. Yaani mayai yote tayari umeyamaliza. Unaanza kusumbuka na mume wako, mume wako anakosa mtoto, anaanza kuhangaika, kumbe na yeye mume wako amefanya uchaguzi wa ajabu. Akina baba, akina mama nimewamaliza. Nyinyi akina baba tuko vizuri? Sisi tuko vizuri. Nyinyi wanawake hivi mlichagua vizuri? Leo wanawake mpo? Ni yeye kutafuta chakula, ni yeye wa kutafuta kila kitu, lakini sio kwamba mume hana pesa. Anapotoka ndani, yani akishapata hiyo pesa anapitia hoteli. Chapati 4, chai 5, chips kuku, chips mayai. Akienda ndani anasema kwamba mimi sijisikii vizuri, nasikia ninauma, sili chakula. Mwanamke amepika chakula chenyewe ndio hivyo, hakina mboga kwa sababu hajaacha maandalizi, sio umeacha shilingi 1000. Sasa hivi 1000 inatosha mboga kweli na mamezi mengine 1000. Mboga ilivyo na bei ghali sasa hivi 1000 inatosha. Umeacha 1000 alafu unarudi unamgombeza kwamba chakula kina mboga. Akoleki, afanyeje? Nyinyi vijana, vijana mpo? Vijana wapo? Vijana mpo? Sisi vijana ni wavivu. Nanyi ndi msikazi, nyinyi ndi mzee. Sisi nyinyi vijana uvivu wenu ndio imekuwa ni chaguo lenu. Nyinyi kazi yenu hawanywi pombe sana sana. Mkunywa, hawanywi pombe. Lakini mnatumia ugoro eti. Mnatumia ugoro eti. Akishaweka ugoro wake ni vijiweni. Anasubiri muda wa chakula, anakimbia kupata chakula. Jioni kama kuna disco, nilikuwa nawachekesha Wakristo wangu hapa. Yaani miwa imevunjwa na wale vijana wanaotoka kwenye harusi za usiku. Miwa imevunjwa na vijana wanaotoka harusi za usiku. Miogo ya watu imeng'olewa kwa vijana wanaotoka disco ya usiku. Na wanapotoka wakienda kwenye familia, wazazi tunawafungulia milango wanaingia ndani. Sisi tunasema poleni na safari, sijui ndivyo tunavyowaambia, sijui inakuwaje. Kwa hivi vijana wanapita wapi? Wanapita madirishani. Sasa hivi watu wamejenga nyumba zina grili nani, si wanapita wapi hapo? Nyie vijana mnapita wapi mkienda nyumbani kwa wazazi wenu? Ugoro unawafanya mlale nje ya nyumba, naingia nyumbani asubuhi. Sasa vijana inabidi tubadilike, tuache tabia ya kutumia huo ugoro, kwa sababu sio chaguzi la busara ambalo linampendeza Mungu. Mungu anapenda mwili ulio safi. Mungu anapenda moyo ulio safi. Mabadiliko yako ya ujana kuyapeleka katika vitu ambavyo ni vya kidunia ambavyo Mungu havipendi, vitakupeleka mahali pabaya, na mwisho wa siku watakubadilisha majina na kuita majina mengine ambayo yatakufaa. Kuna jamaa mmoja ambaye alitumia ugoro huko nyumbani na bangi mpaka wakambadilisha jina, wakamuita Kimeshe. Yaani kumuita Kimeshe kwa sababu yeye hakutaka kufanya kazi sana sana, alikuwa anapita kila nyumba anaangalia mchikichi ambao una mawese ili akate mawese yashuke chini aende kuuza apate pesa ya kununua ugoro pamoja na bangi. Yaani asubuhi alipokuwa anaamka anazunguka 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 anazunguka, alikuwa afanye kazi nyingine. Kwa hiyo mabadiliko ya jinsi hiyo, ndugu wapendwa wa vijana, yatawafanya ninyi mumkosee Mungu na kuendelea kuingia katika ile dhambi ambayo itawapelekea katika mazingira ambayo yataendelea kumfanya Mungu aweze kuwasahau. Lakini vijana pia tumanya twine urufwa nyumba sigazi. Kwa sababu ya uvivu wenu tumko na kula milimo naka kulio familia nkaleba. Vijana wameanza kula misibani. Msiba ukitokea kijana anaenda msibani ndika nako kula. Vijana wetu hawa, yani wakisikia msiba mahali popote wanakimbia kwenda pale kula. Na wakimaliza kula wanatoka. Yaani sio watu wa kukaa msibani. Wakiingia msibani ni kula chakula na kuondoka.
Sasa hiyo inasababishwa na uvivu, kwa sababu utakosa chakula na kufanya ufanye mambo mengine ambayo yatakuwa ya wapendezi watu. Ili tuendelee kufanya kazi ya Mungu kwa usahihi na tumtumikie Mungu kwa usahihi, inabidi tuchague uchaguzi wa kumfuata Yesu mwenyewe. Tukimchagua Yesu mwenyewe, yeye ndiye atakayeendelea kutuimarisha na kutuonyesha njia sahihi tunazotakiwa kupita. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ndugu zangu wapendwa, tumeendelea kwenye familia zetu kuchagua vitu ambavyo vinatupeleka mahali pabaya. Nimetoka kwa mmoja mmoja, ninaingia kwenye familia nzima sasa, kwamba tumeamua kuchagua au aende hospitali kwa ajili ya tiba. Utasikia anasema kwamba huu ugonjwa alikuwa anaumwa babu yangu, huu ugonjwa ulikuwa ni wa baba, huu ugonjwa ulikuwa ni wa shangazi. Kwa hiyo tumeendelea, tumekuwa na mwendelezo wa kuishi kwa historia kwamba kwa Mungu hakuna kisichowezekana. Tunachagua maisha ya magonjwa, ndugu zangu wapendwa. Tuna kila sababu ya kubadilika, kuchagua afya njema na maisha, kwa sababu Mungu mwenyewe anasema kwamba miili yenu sio makao ya magonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu analithibitisha mwenyewe kwenye maandiko matakatifu. Iweje tukubali magonjwa yatuandame mara kwa mara kwa sababu ya kuishi kwa historia? Tubadilike.
Amina.
Wengine tumeshindwa kubadilika kwa sababu ya maisha ya kuishi kwa historia. Ngoro kuba tatenkuru na tatenkuru baka baba inebi karo baka bani baraguza baka walikuwa wanaishi kwa maisha ya ushirikina na uchawi, na sisi tunaendelea kuyabeba hayo. Tunarithishwa matunguli, tunarithishwa vitu vya maajabu na tunaenda kuishi navyo maisha ya historia ambayo hayampendezi Mungu. Tuna kila sababu ya kuviacha hivyo na kumkaribisha Yesu ili aendelee kuwa nasi katika maisha yetu. Najua wapo Waislamu ambao wana imani kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini na Mungu wao. Nao pia inabidi wamtegemee huyo Mtume Muhammad kuliko kutegemea vitu vya dunia. Vitu vya dunia ni vitu vinavyoisha. Hapa tunasikia mtumishi wa Mungu anasema, huyu Mathayo anasema habari ya kuchagua, kuliko kuchagua vitu vya dunia, chagueni Mungu. Anasema habari ya mali. Watu wengine wameamua kuchagua mali. Akishaingia kwenye mali, Mungu anamsahau. Wewe unafikiri matajiri waingie mbinguni? Lakini utajiri wake anautumia kumtumikia Mungu. Kama atakuwa na utajiri lakini ambao haumpendezi Mungu, basi aweza, anasema kwamba ngamia anaweza akapenya kwenye tundu la sindano, lakini tajiri hawezi kuingia mbinguni, labda ngamia apenye kwenye tundu la sindano. Lakini ndugu zangu wapendwa, ninajua kwamba utajiri wenu mnautumia kumtumikia Mungu. Basi utajiri wetu, mali tulizo nazo na vyote tulivyo navyo, tuvitumie kumtegemea Mungu na kumtumikia Mungu, ili siku ya mwisho tuweze kuona uzima. Ndugu zangu wapendwa, nimeenda sana kwa maneno haya. Ninajua kwamba nikizama sana kwa habari ya uchaguzi naweza nikamaliza muda mrefu, lakini hebu na tumchague Mungu wetu, tumchague Yesu wetu ili uweze kuona ule uzima wa milele. Familia hii, ndugu zangu wapendwa, nirudie kusema kwamba hao wapendwa wetu, nirudie kuwataja: Martin Rushaigo, Florencia Martin, Julian Rushaigo, Anet Julian, hao ndugu zetu wametutangulia. Kwa hiyo na sisi tuchague moja kuishi na Mungu wetu ili siku zetu za kuishi aweze kuziimarisha. Tuendelee kuwaheshimu wazazi, tuendelee kuheshimu Mungu wetu ili siku zetu ziendelee kuwa nyingi katika dunia ambayo Mungu atakuwa ametupa. Lakini wakati wa kutoka, tutoke tukiwa watakatifu, tutoke tusiokuwa na mawaa, tutoke tukiwa katika maisha ya kumtumikia Mungu na kumuita Mungu ili tumuelekee yeye, naye tukimuelekea ataendelea kutuelekea yeye sisi. Mungu alibariki neno lake sasa na hata milele.
Iende mbele injili yo. Iende mbele. Iende mbele injili ya Yesu. Iende mbele. Ndiyo maana. Ndiyo maana tunasema iende mbele. Injili ya Yesu. Inaponya. Ndiyo maana tunasema iende mbele. Ndiyo maana tunasema iende mbele.
Ficha adui atanipata, unificha, unificha mkononi Naomba tuje kuwasindikiza kwa shukrani zetu wote, naomba tuje tulete shukrani tafadhali. Mkononi mwake Mungu atavigeuza vyote viwe baraka. Unificha, unificha, adui hatanipata. Unificha, unificha, mkononi pata. Unificha, unificha, mkononi mwake.
Mwenye neema na rehema, umetupa fadhili nyingi, kwa hiyo twakusihi pokee shukurani hii ya watu wako, shukurani kwa ajili ya wapendwa wetu, maisha yao ambayo wamedumu mikononi mwako Bwana. Wameleta shukurani kwa ajili ya maisha yao, lakini pia kwa kuondokea wana wapendwa wao ambao katika kipindi chao Mungu Mfalme waishi katika uvumilivu na matumaini, na sasa Mungu Mfalme anaendelea kuwa na kumbukumbu hiyo. Baba Mtakatifu, katika upendo ya tume shukurani ilete matunda ya kiroho ili ufalme wako uenezwe na popote duniani, kwa Yesu Kristo Bwana wako na Bwana wetu. Amen. Tunakushukuru kwa kuwa umewahurumia watu hawa, kwa kuwa umewaimarisha wakati wa uchungu na mahangaiko. E Baba mpendwa, kwa sababu ya shida hii ya kuondokewa na wapendwa wao, ndugu zao, wazazi wao, rafiki zao, waonyeshe upendo wako daima, waweze kushukuru. Mtakatifu, tunaendelea kumweka mikononi mwako Martin Rushaigo na Florencia Martin. Baba Mtakatifu, ninajua kwa huruma yako, upendo wako, neema yako na rehema, wewe uliwaweka mikononi mwako kwa sababu wamekuishi wewe muda wote wa maisha yao. Baba Mtakatifu, nazidi kuweka mikononi mwako hata na wanafamilia wote ambao waliguswa na huu msiba, lakini bado ukaendelea Mungu Mfalme kuwatunza vema, ukaendelea kuwasimamia hata kipindi cha hofu, mashaka, wasiwasi, huzuni na masikitiko, ukaendelea kuwapa matumaini na uvumilivu. Angalia Bwana, muda huu wako hapa kwa ajili ya kukushukuru. Basi Mtakatifu, kwa shukrani hizi Bwana, ni kuomba uendelee kuwabariki, waendelee kuwa na kumbukumbu ya jinsi hii siku kwa siku, kwa sababu wapendwa wetu tuliwapenda hawa na wao pia walitupenda sisi. Baba Mtakatifu, tusimamie katika jina la Yesu ninaomba na kuamini. Amen.
Wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu, wa kupewa sifa na utukufu ni wewe Mungu, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe Mungu. To the one on the throne, glory and honor belongs to you. You deserve all the praise. Oh Lord, we worship your holy name. To the one on the throne,
Zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo aliye Bwana na Mkombozi wetu. Amen. Wapendwa, tukae basi. Muda huu nimkaribishe mzee wetu wa mtaa wa Matembe awe na neno fupi la kuzungumza. Baadaye tutakuwa tunamaliza taratibu nyingine. Nadhani yeye ndiyo MC, bila shaka ataendelea kuwajuza.
La kwanza itakuwa ni utambulisho, lazima tutambuane, lakini nitaanza na upande wa familia. Aliyeandaliwa kwa ajili ya utambulisho, tafadhali afike kwa ajili ya kutupa utambulisho.
Bwana Yesu asifiwe sana. Basi awali ya yote ninawashukuru, pokeeni shukrani zangu za dhati kwenu wote kwa ajili ya kuungana nasi familia katika siku yetu hii ambayo ni ya muhimu kwetu, pia ni ya muhimu kwenu, na Mungu aendelee kuwabariki sana. Ningependa kutambulisha upande wa familia na naomba nianze na watoto wa Mzee Martin. Asante. Naomba niende kwa wajukuu wa Mzee Martin, naomba tusimame tupunge mikono. Asante. Naomba wakwe wa hii familia. Asante. Haya, naomba nitambulishe wajomba kwenye familia, wajomba wote. Naomba tusimame tupunge mikono. Asante. Mashangazi wa familia, naomba tusimame tupunge mikono. Ba mdogo, naomba nitambulishe ba mdogo. Ba mdogo, asante. Ba mdogo zetu hao. Asante. Mashangazi tayari, wako tayari. Haya, naomba nitambulishe wajomba. Ni upande wa wajomba wa familia. Mjomba sio mama, eh? Mjomba ni mama. Haya, mjomba ni mama. Mjomba, wajomba hao. Haya, naomba nitambue. Haya, naomba nimtambue mama. Naomba nitambue mama wadogo kwanza. Mama wadogo kwenye familia, mama wadogo wa familia. Asante, au mama wadogo. Sasa naomba nitambue mama mzazi na mama ambaye ni mlezi sasa kwenye familia aliyebakia. Naomba asimame tumtambue. Asante. Baada ya hapo nimetambulisha kaka wa familia, kaka zetu kwenye familia. Naomba niwatambue kaka zetu kwenye familia. Kama hapo kaka zetu kwenye familia. Asante. That being said, naomba niwatambue majirani wote. Majirani. Mantina gambira abagore mwinuke. Amugore watumwe mbalioli mbaliali na abakeisa bali na msigo uko na abashura. Basi aliyo ndijo gweno mugore. Aya, abashaija mbashwere mu familia. Aha. Haya, baada ya hapo nashukuru sana kwa utambulisho wa kwa mara nyingine tena naomba kwa moyo wa dhati sana niwashukuru kwa uwepo wenu mahali hapa. Uwepo wenu umekuwa ni faraja sana kwetu zaidi ya watu wengine wanavyoweza kufikiria. Kuna watu wametoka Kaninayo, kuna watu wametoka Ntungamo, kuna watu wametoka sehemu mbali mbali hapa kwa ajili ya kuja kutuunga mkono, kwa ajili ya kuja kutufariji pia, na kwa ajili ya kuja kuwa pamoja nasi. Kwa hiyo niwashukuru na niendelee kuomba msituache. Muendelee kutushika mkono, muendelee kutushauri, muendelee kutuitikia pale tunapowaita kwamba mje mtuwe pamoja nasi tujumuike wote. Lakini zaidi ya yote muendelee kutuombea, muendelee kutuombea, kutukosoa, na zaidi ya yote tuendelee kushikamana. Mungu wetu atatubariki, atatulinda na atatuinua wote. Nawashukuru sana, tunawapenda, tunawathamini, na Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki wote. Barikiwe tena.
Wetu wa
Mtaa Matembe, naomba usimame uwapungie mkono. Tumpungie mkono mwinjilisti wetu. Huyu ni mwinjilisti wetu wa mtaa Matembe, lakini ndio karani wetu wa usharika huu mpya ambao tunakwenda kuupata rasmi tarehe 27, na tuseme karibuni wote. Tutakuwa na ugeni mkubwa hapo zaidi ya watu 500 na nyinyi mkiwepo, lakini karibuni sana tarehe 27 hapo Matembe stuli. Tuwapungie watu mkono. Asante sana wanakwaya. Na Wakristo wengine tuliofika, wanamtaa wa Matembe, tupunge mkono watuone. Bwana wabariki sana. Baada ya hapo, kwa upendo tu utaniunga mkono. Tuna hali ambayo sio nzuri. Unajua wanasema sadaka iliyo bora na safi ni ile ya kuwasaidia wajane na yatima. Sasa mimi ninapoletewa jukumu kama kiongozi wa kanisa kwamba kusaidia sehemu fulani lazima nisaidie inapowezekana, lakini sasa na mimi nakuja mbele yenu mnisaidie juu ya hilo. Nakuja hapa na huku. Tunaye kijana wetu wa Kanyinayo, mnamjua kwa jina maarufu kama Saulo Silidioni. Saulo Silidioni hali yake sio nzuri, ana hali mbaya sana. Alikuwa anaumwa jino. Sasa yule Saulo Silidioni ni mcheza mpira kwenye kata, kwenye timu yetu ya kata. Sasa juzi tu hapa kama wiki moja iliyopita akawa anaumwa jino, lakini baadaye akapata matibabu, akawa amejisikia kupona, akaendelea na biashara yake ya pikipiki, lakini pia na ya mpira. Sasa juzi amecheza mpira akajisahau, mpira wa juu akagonga kichwa. Baada ya muda yeye akajisikia yuko vizuri, kumbe hatujui, sijui mishipa ilipasuka au ni mifupa. Alipelekwa pale hospitali ya wilaya akiwa na hali mbaya. Juzi tu ambulance ikamtoa hapo ikampeleka government akiwa amezimia, haongei, kichwa kimevimba. Na alipofikishwa pale madaktari wakasema anapaswa kufanyiwa operation kubwa, lakini faili likaja linaongea kwamba zinahitajika 540,000. Nashukuru kwa sababu naona mmesikitika. Sasa baada ya kuona tunafanyaje ndani ya familia au kwenye familia, uwezo ni mdogo sana. Watu wakaanza kuchangisha. Mpaka jana nimekutana na watu wanachangisha barabarani huku za kutanguliza ili wamfanyie operation. Baada ya madaktari kuona hali ni mbaya sana, wakamfanyia operation lakini wamdai. Kwa hiyo ninaomba chonde chonde, najua kuna wengine mmeshaanza kuchangia na pesa inakwenda hospitalini. Mniunge mkono chochote kitakachopatikana hapa, ili nimuite Antidius mwalimu ambaye anasaidia kule hospitalini. Kitakachopatikana hapa kikamsaidie ili tuweze kuokoa uhai wa maisha yake Mr. Saulo Baba, ubarikiwe na Bwana.
Kono
Baba,
Asante sana, ubarikiwe na Bwana.
mkono Baba,
Asante sana, ubarikiwe. Asante sana, ubarikiwe. Barikiwa na Bwana.
nishike mkono
Barikiwa na Bwana. Asante
bila wewe sitaweza Baba, nishike Baba.
Bwana. Barikiwa sana. Barikiwa sana na Bwana. Baba, nishike mkono Baba. Baba. Kwa kweli japo ni tunakwenda kuponya ugonjwa, lakini tunamtumikia Mungu. Tupige makofi mengi kwa kweli tulipofikia. Tunawashukuru mlipotoa, Mungu aongezee, ajaze vilivyo vingi. Tumeipata 108,000. Na mimi kwa niaba ya familia ile na kwa niaba ya mgonjwa niombe hii fedha mimi siondoki nayo, aondoki nayo na Mr. Ndiam kama atamkabidhi Mr. Mwalimu Antidius ambaye anaendelea na huo utaratibu. Atampigia simu ya ipokea aende kule ikafanye kazi ya kumponya mgonjwa wetu. Nafikiri kupitia mikono yenu atapona. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa ajili ya kuhangaikia huyo kijana wetu, rafiki yetu, mpendwa wetu, Mkristo mwenzetu. Niwashukuru kwa kila mmoja mmoja aliyenyosha mkono kwa ajili ya kusaidia. Mungu aendelee kubariki kazi ya mikono yenu. Bwana Yesu asifiwe. Basi wapendwa, tunafika mwisho wa maombezi haya, ibada hii.
Hivi ni viashiria vya upendo na ni agizo la Bwana wetu Yesu Kristo aliposema pendaneni, ndipo atakapowatambua kwamba ninyi ni wanafunzi wangu mkipendana. Kwa hiyo Mungu aendelee kuwabariki sana. Asante.
Mbele mbele mimi nasafiri.
Naye, nikiteswa pamoja naye, kwa maana nayahesabu mateso ya wakati huu wa sasa si kitu, kama utukufu ule utakaofunuliwa kwetu watoto wake. Mbele mbele mimi nasafiri, hatusirudi nyuma penye upotoe. Mimi ni mrithi pamoja naye, nikiteswa pamoja naye, kwa maana nayahesabu mateso ya wakati huu wa sasa si kitu, kama utukufu ule utakaofunuliwa kwetu watoto wake. Kila kiumbe chenye uhai basi kimtukuze Bwana. Aliyoyatenda ni makuu pale patakatifu pake. Msifuni katika anga la uweza, usiogope, paza sauti kwa Bwana, mtolee nadhiri asikia, atazidi kuyatenda makuu. Kwa kinanda na kinubi nawe upaze, msifuni kwa zeze nazo filimbi, kila mwenye pumzi basi amsifu Bwana wetu, Bwana wa mabwana. Kila kiumbe chenye uhai basi kimtukuze Bwana. Aliyoyatenda ni makuu pale patakatifu pake. Msifuni katika anga la uweza, usiogope, paza sauti kwa Bwana, mtolee nadhiri asikia, atazidi kuyatenda makuu. Kwa kinanda na kinubi nawe upaze, msifuni kwa zeze nazo filimbi, kila mwenye pumzi basi amsifu Bwana wetu, Bwana wa mabwana. Tusimame kwenye njia panda, tukaulize mapito ya zamani, iwapi njia ifuatayo mema, kama wazee wa zamani. Usipotoshwe na wajua ukweli, usirudi nyuma, anakusubiri. Ewe mlinzi wa Zayuni, piga tarumbeta watu wasikie. Tusimame kwenye njia panda, tukaulize mapito ya zamani, iwapi njia ifuatayo mema, kama wazee wa zamani. Usipotoshwe na wajua ukweli, usirudi nyuma, anakusubiri. Ewe mlinzi wa Zayuni, piga tarumbeta watu wasikie. Kila kiumbe chenye uhai basi kimtukuze Bwana. Aliyoyatenda ni makuu pale patakatifu pake. Msifuni katika anga la uweza, usiogope, paza sauti kwa Bwana, mtolee nadhiri asikia, atazidi kuyatenda makuu. Kwa kinanda na kinubi nawe upaze, msifuni kwa zeze nazo filimbi, kila mwenye pumzi basi amsifu Bwana wetu, Bwana wa mabwana. Kila kiumbe chenye uhai basi kimtukuze Bwana. Aliyoyatenda ni makuu pale patakatifu pake. Msifuni katika anga la uweza, usiogope, paza sauti kwa Bwana, mtolee nadhiri asikia, atazidi kuyatenda makuu. Kwa kinanda na kinubi nawe upaze, msifuni kwa zeze nazo filimbi, kila mwenye pumzi basi amsifu Bwana wetu, Bwana wa mabwana. Kila kiumbe chenye uhai basi kimtukuze Bwana. Aliyoyatenda ni makuu pale patakatifu pake.